Back to Clarina Media, and today we have another episode of My Story, na leo tuko na Omosh Kababa. So we are just going to interact with him, atuelezee alianza wapi, ako wapi na maybe in the next years pia anajiona wapi. So Omosh, hi.
Hi.
So by just introduction, unaweza jiintroduce to people who are watching you out there.
Oh, mimi jina yangu ni Omosh Jakababa One Hour.
And if I may ask, Omosh Jakababa ilitokea wapi? Juu I bet you see your real names.
Jina yangu yenye iko kwa ID yenye nilipewa na mamangu ni Shadrack Omondi Orwa. Hiyo ndio iko kwa ID. Na hii jina ya Omosh Jakababa I think ilitoka Jacaranda. Mimi nilikuwa naendaga hapo Jacaranda kusikia siasa. But mimi nilikuwa napenda Raila lakini sikuwa mwanasiasa. So nilikuwa naendaga hapo nisikie venye wakina Nuru Okanga wanaongea. I think hii ilikuwa kitu kama 2021. Wakati hiyo sikuwa nimejulikana. I think nilikuwa tu nasikia siasa, but tulikuwa tunapiga, mimi nilikuwa napendaga jokes. So najua Nuru alikuwa anaongea, but walikuwa wameweka kila mtu anaongea dakika 5. Sasa nikisikia venye Nuru alikuwa anaongea anasema, na huyu jamaa kuna point, aongezwe dakika zingine aongee. So nilikuwa nasema hapana, ongeza huo jamaa aongee one hour. Sasa hii one hour wakati sasa watu walikuwa na watch hizo vitu zake YouTube, wanamwambia ukifika Jacaranda salimia ule one hour. Think ilikuja hivyo hivyo, pia mimi nikaanza kuongea. Sasa watu walikuwa wananiita one hour. Mimi jina yangu ni Shadrack ama jina yangu ni Omosh. Kana hapana. Sisi tunajua one hour. Hivyo ndo nilianza kuongea. Hiyo ndio penye jina ya Omosh one hour ilitoka. Yeah.
So tunataka tu kujua ya your early childhood, vile ulilelewa na mahali ulilelewa. Yeah.
Oh, mimi nimelelewa na wazazi wote. Niko na babangu, niko na mamangu. Mimi kwetu ni Siaya, Rarieda West Asembo Ward. Huko ndio kwetu, huko ndio nimezaliwa, but mimi kila kitu yangu ni nyumbani. Mimi nimekuja Nairobi nikiwa mtu mkubwa. So nimepitia ndio nifike mahali yenye nimefika saa hii, nimepitia. Na zote tunaachia Mungu. Ya mimi nimepitia vitu mingi ndio nijulikane. Sikujua hata siku moja naweza ishi maisha. Sijasema nimefika, lakini sikujua pia mimi naweza fika mahali nimefika saa hii. Unaona?
Yeah.
Sikujua kuna siku moja maybe unajua nilikuwa naenda tu kwa nyumba ya mtu, maybe unaona tu venye watu wanaishi kwa mimi siku moja kuna siku yenye tutakaa hivi. Think wakati huo nimekuwa kwetu mimi ndio first born. Tuko watu wanne kwa nyumba yetu. Vijana watatu na msichana mmoja mwenye ananifuata. So wakati hiyo I think 207 nilikuwa class 5. Hiyo wakati wa maandamano watu walikuwa wanapigana, but babangu alikuwa nini, wakati hiyo babangu alikuwa kwa Nakuru. Mimi familia yetu wengi wako huko Nakuru. So venye alikuja nyumbani akajenga. Wakati hiyo tulikuwa tunaishi kwa nyumba za nyasi. Unakumbuka zile nyumba za nyasi za nyumbani? So mimi nimepitia. Saa zingine siendi shuleni, sijasoma sana. Basi unajua hakuna mtu, kila mtu angependa asome. Unaona?
Yeah.
But unajua saa zingine huwa siendi shule, au unaangalia venye mtafanya nini, venye mamako, babangu alikuwa, lakini kwetu hatuyuko sawa sana, pia hatuyuko pia chini sana. Unaona juu mwenye ako na mkono yake. Familia yetu wote ni watu wa Kware.
Babangu ako Kware, mandugu zake, mandugu zangu pia wanafanya kazi ya Kware. So hivyo hivyo ndio nilienda ikakua, nikatoka nyumbani, kaambia mamangu na babangu, sasa mimi ni mtu mkubwa, sasa wacha nitoke nje, hata mimi nitafute. Nilikuja, kuna ndugu ya babangu alinichukua na akaniambia, "Omosh, wewe sasa wewe kuja Nairobi, tung'ang'ane Nairobi." Venye tulikuja naye Nairobi, tulikuwa tunakaa West hapo Kangemi.
Also kuuliza, which year was that?
Like 20, sasa hii ni kitu kama 2010. 2010, 2010 hadi 2012. But mara yangu ya kwanza Nairobi nimekuja 2012. Venye nilitoka ushago nikaingia Nairobi. Kazi yangu ya kwanza kufanya Nairobi ilikuwa kazi ya usoja. Nilikuwa naishi na yeye kwa nyumba moja, huyo ndugu ya babangu. Tulikuwa tunakaa Kangemi. So akaniambia, "Omosh, Nairobi, kwanza Nairobi inakuwa nataka mtu mwenye ako na bidii." Akaniambia Nairobi ni shamba la mawe. Baki kuwa strong ndio uishi Nairobi. Akaniambia Nairobi pia wakora ni wengi. Baki uangalie venye nafanya nini, venye naishi. Hata ukipata pesa usiokote. Maybe unaweza okota pesa na kuna venye imefanya nini, umetegwa nayo. So nakumbuka siku moja nimeamuka asubuhi, niliamuka asubuhi hiyo kazi ya soja. Nimefanya kazi ya soja mwezi 9 hapo Westland. Nikaona asubuhi, ilikuwa kitu kama saa 12. Nikaona thao chini. Niokote pesa ama niwache? Sasa napiga hesabu, niliambiwa Nairobi ni shamba la mawe. Na mtu anaweza tupa kitu ndio afanye nini? Akushike nayo. Nikamwambia sasa mimi ile ni 1000, enyewe ile ni 1000, naona ni 1000. Sasa mimi niko na nini mwenye mtu atachukua? Mimi mwenyewe sina pesa na ile ni thao. Wakati sikuwa na simu. Nikasema hapana, hata kama ni mbaya, ni mbaya. Nikachukua, kwanza nikaenda hapo nikakanyaga hiyo thao. Nikaangalia sioni mtu. Nikakanyaga hiyo thao na miguu. Naangalia, naangalia, sioni mtu. Nikachukua thao. Nikaweka kwa mfuko. Nikaenda, kuna mwenye sasa mimi nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafanya asubuhi, shift ya mchana. Nikamwambia ule jamaa, baadaye, oh, nimechelewa, nitachelewa kidogo. Oh, wacha nifanye kitu. Juu bado siamini hii 1000. Unajua bado nimetoka, sijui 1000 maybe inaweza kuwa ni fake ama ni original. So nikachukua hii 1000, nikaenda nayo kwa duka. Nikanunua line. Akaniambia line ni 200. Nikasema ni sawa, nipe line. Nikanunua line, akanipea 800. Basi, kumbe hii pesa ni original. So sikumwambia kuna pesa nilifanya nini? Niliokota. So nilifanya hiyo kazi ya usoja mwezi 9. Oh, but mimi ni mtu wa kiburi. Mimi sipendagi ujinga yani. Mimi sitakagi mtu ananibeba ufala. So pesa nilikuwa nalipa, nilikuwa nafanya kwa kampuni nyingine inaitwa Delta 7. Walikuwa wanatulipa 8500. Hii 8500, ule babangu akaniambia, "Sasa Omosh, umepata kazi. Sasa fanya nini? Oh, si sasa unaweza chukua nyumba yako, unaweza nini? Ukae sasa unaweza kaa." Kaambia ni sawa. Nilifanya hii kazi mwezi moja. Sasa nikachukua nyumba yangu. Akaniambia, "Omosh, oh, sasa umetoka kwa nyumba yangu, kitu mimi nitakupea, oh, nitakupea sufuria na jiko." Anipea sufuria na jiko. Akaniambia, "Sasa fanya nini? Enda uanze maisha yako. Enda uanze na maisha yako." Hivyo ndio nilienda. Nikafanya hiyo kazi, nikavutwa kazi. Sasa venye nilivutwa kazi, nikaanza kazi ya mjengo. Sasa nakaa Kangemi, nafanya kazi ya mjengo Westland.
Na but kitu yenye Mungu alinipea ni nguvu. Nilikuwa nabeba simiti mbili na naweka ingine, namwambia mtu tena niweke ingine. Sasa unajua watu mafundi walikuwa wananipenda. Sasa bora tu nifike tu hivi, naambia mimi nachukua ule, nachukua ule. Kila mtu alikuwa ananing'ang'ania juu kulingana venye nilikuwa na nguvu. So Westland na nini ni mbali na Kangemi ni mbali. Kuna pesa ingine hapo tulikuwa tunalipwa 350. Tulikuwa tunalipwa 350. Hii 350, oh, fare ni mbao na unaweza ukikaa ni mbao, ukisimama ni 10 bob. Sasa kuna zingine tulikuwa naitwa sisi tulikuwa kuna tunaita wale wa sasa sisi tunaita wale wa yaani wale wa kumi. Wawezi sema sasa nyinyi ni watu wa kumi, wanaita wale wa so ambao wanaingia wanakaa chini. Sasa unasikia wanaanza kugonga wale wa wale wa wale wa wale wa. Sasa sisi ni wale wa kumi kumi tunasimama na mwenye ametamba ukimkanyaga hata anaweza kukuslap. Juu sisi wale wa ni wale wa we, unaingia unasimama. Sasa nilifanya hapo nimefanya kazi ya mjengo na hakuna kitu tulikuwa tunatoka nayo. Juu kuna pesa ingine hapo ulikuwa napewa maybe ukipewa 200 unarudisha tuchuani. Unaona, ndio ufanye nini usitembee. Sasa zingine unaona hii umefanya one week, hii one week pesa yenye utaingia nao kwa nyumba wiki mzima ni kama 800. Umekula, uko na madeni. Sasa nilipiga hesabu nikasema, ai, hii maisha nayo ni ngumu. Nikarudi nyumbani kwetu Shago, nikakaa nikapata kazi ya kuchunga ng'ombe sasa huko nyumbani. Penye nilipata hii kazi ya kuchunga ng'ombe nilikuwa nalipwa 9000, 900, si 9000, 900. Nikafanya mwezi ya kwanza nikapewa Eh, per month nalipwa 900.
Hiyo ni 900 per month.
Nikapiga hesabu hii 900, nikafanya hizo ni 31 days ikaisha. Nikapewa mia yangu tisa. Sana naona niko na pesa mbaya sana, kaweka hii 900 kwa mfuko. So nikakuja nikaambia mamangu, kuna pesa hii pesa, oh, nilichukua mia chukua ilikuwa 700, nikaenda nikanunua nayo mbuzi. Si nikabaki na 200, 200 nikapea mamangu 100, nikabaki na 100. Hii 100 nikachukua 50 bob, nakumbuka vizuri, nikachukua 50 bob nikaenda nikanunua mandazi ya 50. Nikachukua 50 silvers, nikatafuta mawe mzuri nikaweka chini, nikachukua hizi silvers nikaweka chini ya mawe. Sasa venye niliweka hii silvers chini ya mawe, nikakula ile mandazi yangu ikaisha. Wakati ile sikuwa nimejenga, nilikuwa nalala kwa nyumba ya ndugu yangu. Sasa ilienda hivyo ikaisha tena, ni nyingine mwezi ingine ikaisha. Nikaambia baadaye hiyo pesa unanilipa ni kidogo, niongeze hiyo pesa ifike 1000. Akasema haina shida, akaniongeza ikafika thao. Sasa venye nilipewa 1000, nikasema hii 1000, oh, sitaki nataka nijenge nyumba yangu. Nikienda vile nilipewa 1000, kuna mabati ilikuwa in nini, oh, 6 feet, niliambiwa ni 650. Nikaenda nikanunua moja, nikabaki na 3500. Unaona, nikachukua 150 nikapea mamangu, nikabaki na 200. Hii mia mbili sasa nikaanza kununua manguo zangu.
Unajua manguo yenye nilikuwa navaa, mandugu zangu ndio walikuwa wananipea. So maisha ilinipeleka hivyo, ikanipeleka hivyo. Nikasema baadaye, ai, wacha tena nirudi niende Nakuru. Mandugu zangu walikuwa Nakuru. Nikaenda Nakuru, nikaanza na kazi ya mkono, nilikuwa nabeba mawe, tulikuwa tunalipwa peni ngapi? Peni 8. Ukibeba futi 100 uko na 80 bob. Na mimi sasa kitu Mungu alinibariki nayo ni nguvu. Sasa nilichukua simu mafundi kadhaa. Nikamwambia, mimi nitakuwa nawatolea nini? Nilikuwa nitawatolea mawe mkisapiga nawatolea, nalipwa shilingi peni 8, which means ukitoa futi 100 uko na 80 bob. So niling'ang'ana, nikang'ang'ana, nikafanya hiyo kazi, na hiyo kazi ni kazi ngumu. Manguo zangu zote nilitoka nayo, nilitoka na unajua mawe ulikuwa saa zingine unapata mawe mzito. Oh, hii nini hapa nguo sasa ilikuwa nakula, ilikuwa nakua nguo kabisa. Sasa ulikuwa unaona unabeba kwa tumbo, unabeba kama gita hivi. Sasa niling'ang'ana, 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 nikajifunza, nikaambia mandugu zangu pia mimi nataka nijue fundi. Sasa nilikuwa natoa hizi mawe na hata mimi najifunza kazi. Natoa mbio mbio ndio hata mimi nijue kazi. Natoa mbio mbio, natoa mbio mbio, mbio. Alama niko nayo hadi leo. Unaona hii alama bado niko nayo hadi leo. Unajua umeshika hii, kuna kitu inaitwa msumari. Umebeba pande hii ni nyundo. Sasa unaona hapo inatoa damu na bado tu unasahau tena. Unagonga hiyo nini. Sasa nilikuwa nataka pia mimi nijue kazi. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Nikaona tu, oh, nikaongeza pesa. Kwa ile peni 8 ikakuja baka shilingi moja na sumuni. So which means nikitoa futi 1 niko na 150. Nikasema baada sasa hiyo fundi mwenye anapiga mawe analipwa 4 bob. Sasa mimi akili yangu ilikuwa inapiga hata mimi siku moja ile shilingi 4 wale wanapata hata mimi nifanye nini nipate. Unaona? Niling'ang'ana hivyo nikajua kazi. But sikuwa najua kazi vizuri. Kuna ndugu yangu, babangu alikuwa na wake wawili. Sasa mmoja babangu huyo mkubwa ndiye alikuwa anafunza kazi na ndugu yangu mwingine. Bahati mbaya huyo ndugu yangu aliaga. But hao ndio walikuwa wanipea bidii. Sasa venye nilitoka hapo, oh, babangu akaniambia, "Omosh, unajua kazi?" Nikamwambia, "Eh, bab, dad, najua kidogo kidogo. Sijajua sana lakini najua." Akaniambia, "Sawa, ukishajua kazi sasa kuja rudi nyumbani." Akasema, "Eh, narudi nyumbani tena na ndio nimejua kazi." Akaniambia, "Wewe fanya hivi, wewe rudi nyumbani." Nikaenda nyumbani, akaniambia kuna place nataka tuende na wewe. Ukishajua kazi, ukishajua hiyo kazi ya mawe vizuri. Sasa hiyo bado mama yangu anaishi kwa nyumba ya nyasi. So tukaenda place ingine inaitwa Mai Mahiu, kuside za Narok. Kuna mahali inaitwa Gwaso Kidong. Ni ndani Masaini huko ndani ndani kabisa. So venye tuliingia tulienda na babangu na mandugu zangu wawili. Venye tulifika huko, oh, babangu akapewa 20,000. Akaambia, oh, sasa unajua mkiwa wawili mnapewa 20, unapea mwingine 10, unabaki na 10. So unajua babangu hawezi nipea 20. Unaona? Juu mimi ni mtoto wake. Sasa akanipea 3K. Kabaki na ile 17,000. But mimi akili yangu ilikuwa ni bidii. Baadaye babangu akona bidii. Babangu ni ule mwenye akona bidii, akona bidii kabisa. So babangu alikuwa anang'ang'ana, babangu ameng'ang'ana hadi babangu tukatoka kwa nyumba ya nyasi, babangu akajenga nyumba ya mabati. Tukanunua bati second hand. Unaona, akapata nyumba ingine akanunua hiyo nyumba yote. Sasa nikaona baadhi tumetoka fulani, tumetoka mahali, tumefika mahali. Unaona, tumetoka kwa nyumba ya nyasi, sasa hivi tuko nyumba ya mabati.
Ilienda hivyo, ilienda hivyo, ilienda hivyo, tukatoka nini, tukatoka Nakuru, tukatoka huko Mai Mahiu, nikarudi home. Penye hivyo ilienda, nikarudi Nairobi tena. Venye nilikuja Nairobi sasa, nikarudi kwa kazi, nikaenda kwa kazi ya nini, nikaenda kwa kazi ya mjengo tena. Nikaenda place ingine inaitwa Kaloleni, karibu na Tao Maziwa. Nikapata best yangu, akaniambia, "Omosh, nataka ujue kazi ya rangi." Nikamwambia, "Kazi ya rangi ni ngumu, nitaweza kweli?" Naambia, "Bana, wewe ni mwanaume, hakuna kitu inaweza fanya nini, inaweza kushinda." Sasa niling'ang'ana, niling'ang'ana hii kazi, nikafungua, nikapata best yangu alikuwa anapika mandazi. Akaniambia, "Ah, Omosh, kazi ya mandazi iko na do. Wewe anza, nitakufunza venye mandazi inafanya nini, inapikwa, pia uanze kupika mandazi." Nikasema ni sawa, haina shida. Ndio sasa niingie kwa ile kazi ya kupika mandazi. Oh, nikaanza kunini, kusukuma maji na mkokoteni hapo nini, hapo Maziwa. Nikapata place yangu pia yenye naweza uza maji. Sasa unajua Maziwa ni kubwa, lakini kupata place tu yenye unaweza uza maji ni ngumu. Sasa mimi pia mimi ni mtu wa kichwa. Ukienda mtu anakuambia, "Toa hii kitu bwana, peleka huko." Ukifika mtu anakuambia, "Toa hii kitu hivi." Nikasema, "Aya, hapana. Sasa hii kitu nitaweka hapo. Mwenye ako na damu aguse hiyo mkokoteni yangu." Hivyo tu nilianza kiburi, kiburi, kiburi. Nikapata sasa, ukikuja hapo mimi nakupiga na mawe. Hapo sasa nilianza tu nini, nikaanza kuuza maji hapo na mkokoteni, pia nikaanza kupika mandazi tena hapo. Hiyo area tena ilibomolewa. Chief akasema hataki kuona mtu hapo. Tena nikarudi nyumbani. Oh, bado hata sikuwa nimejenga. Bado nilikuwa naishi tu kwa nyumba ya ndugu yangu. Nikasema, "Ai, nimezoea Nairobi, bado narudi Nairobi." Tena nikarudi Nairobi. Sister yangu akaniambia, sister yangu mwenye ananifuata sasa, akaniambia, "Wewe Omosh, wewe kuja Nairobi." Nikamwambia, "Nakuja Nairobi aje na sina kazi?" Akaniambia, "Wewe fanya hivi, wewe kuja tu." Nikakuja, sister yangu, bwanake ako na nyumba. Akanipea nyumba. Akaniambia, "Wewe sasa nyumba ndio hii nimekupea. Kitu yenye utatafuta ni kitu tu ya kufanya nini, ya kukula." Akasema, Nairobi, by the way, Nairobi ni nyumba. Na kama already mtu amekupea nyumba, pesa yenye nakula tu peke yake, nitang'ang'ana. So nilikuwa naenda, nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafanya mjengo. Bora tu nikipata tu pesa tu kidogo, bora tu ya kukula tu, juu si niko na nyumba, silipi rent. Nikaingia Jacaranda. Sasa hiyo ni 2020 ndio watu waende wapige kura. But mimi napenda Raila kabisa kabisa. Hata Raila akiniambia, "Omosh, fukuza bibi," nafukuza. Napenda Raila kabisa, napenda Raila. So nilikuwa napitaga hapo, unajua napiga hesabu, niko na pesa yenye natafuta, ni pesa ya kukula tu peke yake. So nikasema, "Ai, nimefika Jacaranda." Pale kitu wanaongea ni story tu ya Raila. So kuna jamaa mwingine best yangu kabisa anaitwa Dave Molo. Akaniambia, "Omosh, wewe nitakuchukua." Mimi nilifika Jacaranda, akaniambia, "Nitakuchukua, tutatembea na wewe pamoja." Ni fundi wa tiles, huyo Dave Molo. Akaniambia, "Tutatembea na wewe pamoja." Akaniambia, "Nikipata kazi, tutaenda na wewe." Nikaanza kunini, kudance kama Raila. So hii kampeni ya 2022 nilikuwa naitwa baba. Juu nilikuwa na dance kama Raila. Akaniambia, "Omosh, uko na talent." Na kuna mzee mwingine Anaitwa Mzee Ojwang. Hata nilistuka juu kuna siku amenitusi kwa media. Nikastuka sana. Akaniambia, "Omosh, uko na talent. Na hii talent yako tumia." Unaona? Nikasema, "Talent gani?" But mi, wakati huo nilikuwa muoga, hata sikuwa naweza ongea mbele ya watu. Hata sikuwa naweza ongea venye sasa naongea mbele ya media. Nikamwambia, ah, huyu Dave akaniambia, "Omosh, wewe tuende kazi." Huyu ni fundi wa tiles. Hata tulikuwa tunaenda kazi ya wei Murang'a, wapi, Meru. But aliniambia, "Omosh, nataka ujue kazi ya tiles." Akasema ni sawa. Sasa tumefanya kazi naye, tumefanya kazi naye, tumefanya kazi naye. Akaniambia, yeye pia ni mwanasiasa. Tulikuwa na kampeni ya MCA wa hii area sahii. Ndiye MCA wa sahii sasa tulikuwa tunamkampenia, tunatembea. Saa zingine tunatoka job mapema, tunakuja tunatembea tembea tukampenia hadi akakuwa MCA. Mi pia niling'ang'ana pale kwa ile kazi ya tiles hadi nikajua kazi. Kazi ya tiles na kazi ya trazo. So venye nilijua kazi, nikaanza kuenda sasa Jacaranda. Jacaranda, oh, sio wa Jacaranda wa siku hizi. So ndio pale bado ilikuwa na maji maji, ilikuwa mbaya. But kuna place tu watu walikuwa nakaa wakipiga mastori. Hata wako wanapiga siasa sana. Mwenye alikuwa anaongea mara mingi alikuwa ni Nuru Okanga. Sasa venye Nuru alikuwa anaongea, mimi nilikuwa napiga kelele hapo kando yake. "Bana ongea," nilikuwa sumbua hapo. "Nuru bana ongea one hour bana, ongea, ongea," naambia, "Bana Ruto atakuua." Hivyo vitu kama hizo. Sasa siku moja mimi sikunywagi pombe. Siku moja ilikuwa birthday ya jamaa mwingine tu. Na mimi nilikuwa nakunywa soda. But nikasema baadaye sijai kunywa pombe, lakini leo nataka nione nikikunywa hii pombe itanifanya nini. Oh, nikaambiwa pombe ukikunywa na Predator hautasikia ukali yake. Sasa mimi nikakunywa, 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 nikakunywa. Nikaenda Jacaranda. Venye nilifika, nilishika tu microphone hivi. Niliongea hiyo one hour yenye nilikuwa nasema nitaongea one hour. Naongea one hour. Ilikuwa wakati ya maandamano, nikasema baba akisema tuende maandamano, mimi ni nani nikatae? Raila akisema tuende maandamano, mimi ni nani nikatae? Sasa unajua hata yani nilirudi kuangalia hizo vitu ati mimi Omosh ndio niliongea kitu kama hiyo, hadi mimi nikastuka. Nikasema pombe. Pombe inaweza fanya ufanye vitu zenye huwezi fanya. Hapo ndo nilisema mimi sitawahi kunywa pombe tena. Nilisema sitakunywa pombe tena, tena, tena. Kama nafanya vitu kama hizo, hapana. So kutoka hapo, hiyo kitu ilienda kila mahali. Sasa watu wa media wakaanza kunitafuta. Sasa hata kunitafuta. Sasa mimi nitaongea nini? Juu unajua waliona nikiongea. Sasa mimi niliongea juu ya pombe, ni pombe ilikuwa naongea, sio Omosh alikuwa anaongea. Unaona? Sasa nikaanza ku nini? Nikaanza kuongea. But mimi nilikuwa naongea vitu Nuru alikuwa anaongea. So nilikuwa naongea, nilikuwa naongea, tuna sijui koti ya Gachagua. Ikafika wakati wa maandamano. Sasa unajua nimeanza kuwa na kiburi. Sasa kila kitu, oh, Omosh, Omosh, Nuru, Omosh, Nuru. Tukaanza sasa sisi ni vijana ya Azimio. Sasa hiyo Raila already tukapiga kura, Raila akafanya nini? Akaibiwa. Sasa tulikuwa tunaambia Chebukati, "Chebukati, ukijaribu kuiba kura ya Raila Amolo Odinga tena, utajua sisi ni wakina nani." Hivyo tu ndio tuliibiwa, ikaenda, tukaanza maandamano, tukaibiwa, ikaenda. Sasa hapo ndio tulianza kuongea. Hapo nilianza kuongea. Kuna siku moja tulikuwa watu wa saba tukaenda town. Tukashikwa hapo town. Tulivaa nguo za Azimio.
Tulishikwa town kitu kama saa 7 mchana. Tulikaa ndani, mimi nikatolewa saa 5 ya usiku. Nikarudi. Kesho yake ilikuwa ni maandamano. Ilikuwa on Friday.